Mheshimiwa Governor, mama wetu ambaye ni Mama Sofia, vijana wake Bernard pamoja na Emmanuel, their sister Mercy and also Kipruto, extended family, waheshimiwa wenzangu wakiongozwa na majority leader wetu wa Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, Mheshimiwa gavana wetu wa Kericho, Mheshimiwa Liza Chelule, Mheshimiwa Tanui Joseph Mwalimu, Mheshimiwa Senator wa Bomet ambaye saa zingine anatembeanga hapa Kuresoi, anaitwa Sigei, Mheshimiwa Nelson Koech, Mheshimiwa pia Kiborek, Mheshimiwa MCAs wakiongozwa na Kalamu, Mheshimiwa County Commissioner wetu Kibara, County Security Team, Sub-County Security Team. Tuko na pia hapa wafanyikazi wa serikali wa tabaka mbalimbali ikiwemo Chief of Staff wa ofisi wa naibu wa rais ambaye ameongoza wafanyikazi katika ofisi wa rais, Deputy President, ikiwa pamoja na Emmanuel. Wananchi wote wa hapa Kuresoi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Chamgei. Kwanza nitajaribu kufupisha mambo yangu. I know Pastor Lily is feeling the pressure now kwa sababu imefika wakati tulikuwa tumekubaliana. Lakini kwanza ningependa kusema poleni sana mam. Poleni sana kwa kupoteza mzee baba wetu Bwana Moses. Mimi nilijua familia hii, aswa mzee baba ya Emmanuel alinijua kabla sijamjua, na kama vile mama moja alisema hapa, I did not even know kwamba aliniona kwa Kericho siku ile ya kuuza katiba mpya. Mimi nilikuwa upande wa yes, so nilikuwa nazunguka kusomesha watu kusema waelewe katiba namna gani, na nilikuwa na wakati mgumu sana. So kwa sababu hatungeenda rally tungepigiwa kelele because the current president alikuwa the other side, so tulikuwa tunaendanga town hall meetings. Ndio umesikia tulienda town hall meeting kwa T Hotel na mzee alikuwa ndani. Lakini juzi nilipoenda hospitali kuona mzee, aliniambia alinijulia Moi University kama ameleta Emmanuel shule. Kwa wale hawajui, Emmanuel alikuwa mwanafunzi yangu. Na so mzee anasema tulisalimiana tukajuana, mimi sikumbuki because you meet many parents ukiwa shule. Na sikupata tena kukutana na yeye mpaka wakati he was unwell akiwa Aga Khan Hospital, kwa sababu huyu Emmanuel tunafanya kazi na yeye, tunakaa ofisi moja. Akaniambia mzee amekuja hospitali, so he kept going to the hospital. Nilifikiria ni a small checkup. Nilipoona amezidi kwa hospitali, nikaenda kumwona. Kufika pale alikuwa ameimprove sana. Nilienda actually siku yenye alikuwa anaondoka, tukaongea, yeye ni mwenyewe ndiye aliniambia he saw me in Moi University and we had a very good conversation. Nikajuana yeye na mama, na kutoka hapo we had the faith that he had come out of the worst, alikuwa anaenda nyumbani, only to hear later kwamba wakati last week nilikuwa Mombasa nikasikia kwamba alizidiwa na akalala. Kwa hivyo tumekuja mama kusema pole sana. Sisi ni marafiki ya Emmanuel. Ukiona hii watu wengi wamejaa hapa ni kwa sababu ya mtoto wenu. Biblia inasema kwamba a good person is like a good seed. Ile inapandwa inakuwa mti mkubwa, alafu birds can perch, wengine wanakaa chini yake. Nyinyi, wewe na mzee mmekuwa ile seed mzuri, ile mbegu mzuri, mmepandwa vizuri. Na sasa katika hiyo mbegu yenu kijana yenu amezaliwa, na huyo kijana wenu ni mbegu mzuri sana, na unaona ya kwamba kwa sababu ya hiyo ameleta hao marafiki wote au wakubwa wote wakuje hapa, ni kwa sababu ya Emmanuel. Wacha niseme hapa kama vile Sigei alisema, Emmanuel nilipomwacha kwa shule, na I know there are many of my students here including the one who was here anaitwa Kolo.
Walikuwa classmates na Emmanuel. They were in the same class. Unajua sasa ni wanafunzi huwezi kumbuka wote, kidogo wenye umeenda nao sawa, lakini Emmanuel sasa ni tukawachana mpaka siku yenye Sigei aliniletea, akasema huyu tunafanya kazi na yeye, alikuwa mwanafunzi yako, nikampatia kazi kidogo kidogo. Mimi you can tell who is a sharp person. Kidogo niko na ka ability ya kujua nani ni mtu mzuri. So nilipompatia tu kazi kidogo akafanya, akarudi tena. Na aulizi pesa na apingi, anaenda kufanya tu, anafanya hard work, anarudi. Kidogo siku yenye nilijua he is very serious ni siku yenye tulifukuzwa kwa Senate. So wakati tulikuwa tunafukuzwa tulikuwa tunataka court order. Yeye na huyu Kiprono wakaenda kufanya kazi usiku yote. Wakati karibu tupate court order, judge akatoroka. Lakini nikaona they were really personally affected kwa hiyo kazi yenye walikuwa wanafanya. From then, unajua one thing leads to the other. And nataka kusema hii ndio vijana wengi wenye wako hapa wasikie. Akifanya hiyo kazi kuya hakufanya kwa sababu ya pesa, alifanya kwa sababu alijitolea. Kutoka hapo nika introduce kwa chama. Kutoka hapo nika introduce kwa rais. Kutoka hapo introduce to deputy president. Sasa siku hizi nikitaka hata kukaa na yeye, yeye anakaa na naibu wa rais. So he has built his friendship by hard work, by commitment, by passion. And let me tell you, and I want to say this point in this funeral, and I have really thought about coming to say this. Kuna watu wengi hawana kazi. Lakini pia kuna watu wengi hawana kazi because hawajitumi kidogo. Just one more step. One time of volunteer. I used to tell my students, and if you remember, and I know a number of them are here, every other class nilikuwa naanza na Robert Frost poem. Nikisema, two roads diverge in a yellow hood. Yeah? And he says, I am glad I took the one that is grassy and wanty of weary. Because he says at some point, road leads to road. Yeah? But he says at the end, it made a difference that I made that direction to go through that grassy road. Sometimes, and this is a message that should go to many young people, you just get one chance ya internship. One chance ya internship. And if you don't take that chance ya internship, you too, employer anataka kukuona. Wewe unakuja kazi saa 3, saa 6 huko social media, saa 10 umetoka kabla ya mwenye amekupatia internship. Na unasema in any case hata hii kitu hailipi vizuri. The day internship yako ikiisha, unasainiwa haraka, unaenda. Lakini because I have also run a law firm, you can get that one student anakuja anatakana saa 2 lakini anafika saa 12 asubuhi. Unamwambia aende saa 11, anakaa mpaka saa 1. Unamwambia afanye kazi 2 pages, anafanya 5 pages. The day hata hakuna vacancy kwa hiyo kampuni, lazima vacancy itakuwa created kwa sababu huyo mtu anajituma beyond the ordinary. And I wanted to say this here because Emmanuel, and I say this because he's young and to motivate him, because he has gone beyond the ordinary, because he has put all his talent beyond the ordinary, it has fulfilled what the Bible says, that your talent will bring you before kings. And so some of us, sometimes watu wanauliza wanasema, na hii mtu bure ametoka Embobut, alifikaje akafika hapo? Community yake ni kidogo, mtu tu hata baba yake hajulikani, hata sio sub chief. The difference between, it is not really so much your background that will matter. It is the content of your character. Ukijituma tu kidogo, it can make a difference in your life. So hii watu yote wameletwa na Emmanuel, mpaka regional, mpaka security team yote, mpaka hata huyu, unafikiria huyu county commissioner anajua Emmanuel? Sasa amesikia tu ni mtu anajuana na waziri akakuja hata yeye hapa. Na sasa kama Emmanuel angekuwa amefika hapo, all watu yote hawangekuja hapa kutoka mbali. What I want to encourage you, Emmanuel, endelea kutoka hapo, shika mkono ndugu zako. I know Bernard is senior to you. You must respect him. Usimee kiburi, useme unajua mimi najua watu wakubwa.
You must respect your senior brother. You must also support, continue your sister and your brother, na also jamii. Ile kazi sasa tumefanya hapa, tusikae sana Nairobi. Next time sasa unarudisha sisi hapa, tunakuja kujenga shule moja hapa, tunarudi tena, tunakuja kufanya hivi, so that sasa hiyo fruit yako isonge songe. And these are young people. Hajafika 35 years, I think 35 or thereabout. Na unaona the things they are doing. And this is really very inspiring. If there is something I learned from President William Ruto, ni ile uwezo ya kushika mtu mwingine mkono, umsaidie, upatie opportunity. Na ukipewa opportunity, take advantage of that opportunity and move forward. That is why I am here because of him, and I'm here to this family because of this young man, and I believe he has a great future. Pia ningependa kuleta rambirambi za Rais William Ruto. Anajua Emmanuel vizuri sana. Yeye ni member ya chama yake and he sits in this party UDA huko juu. Ya pili, huyu Emmanuel works as a private secretary ya Deputy President Professor Kithure Kindiki. Na amenituma, alituma the whole staff, unaona akiongozwa na Wanjiku who is the chief of staff, na pia akanituma na message yake kusema alikuwa amepanga, hata kiti yake ilikuwa hapa, he was ready to be here, lakini rais alimwambia alikuwa anaenda kwa village yake huko. Hata sisi wote tulikuwa tunakuja kumlaki naibu wa rais, lakini kwa sababu ya program yenye rais alikuwa nayo kwa upande wa Meru hakuweza kukuja, alienda na rais huko. Otherwise he really condoles with the family. Alileta mkono yake, alileta most of this support we have, ndio tukae namna hii kwa hii tent, imetoka kwa ofisi ya naibu wa rais, and we want to thank him and want to appreciate him. He is my boss, but also he is my friend, and he is one of the people whom we have worked together through this journey. Ya tatu ningependa kusema kwamba nimeshukuru sana kanisa Lili and kanisa ya AGC. I look forward to visiting you one of these days. I still remember the worship sessions and the praise. Na nataka nikuje tu siku moja tu kama mwizi niingie kanisa hapo nisikie mahubiri. And I think Reverend Joyce is doing a very good job mentoring all of you, and we are very proud of her for the work she's doing. She's one of the, mwambie nimesema, she's one of the reverends or the leaders of church that I really look for up to. We don't have such a day-to-day relationship, but every time I go and she's preaching, it makes a whole difference. And we thank you. Na ninaona something hata kwako wewe, lazima aliwachia wewe kwa mahubiri yake, and I truly, truly appreciate. Mambo mengi yameulizwa ya maendeleo like majority leader alisema, na teacher ameomba, na Liza ameomba. Some of these programs tumepanga na hawa, wangetaka tu nyinyi msikie, but the truth is that they are part and parcel of the team, wamesaidia katika kupanga barabara za hapa ndani. We will see what to do, lakini ile barabara ya Mauche Bombo kwenda Silibwet, mnajua hata nikiwa waziri it was my all everyday example. Sasa finally tumepata ile pesa tulikuwa tunatafuta. Hiyo barabara itatangazwa karibuni, ikuwe recarpeted, ikuwe mzuri. Yes, I'm saying yani it will be rebuilt. That's what I'm saying. On top of because it was you remember how iliharibika because it was low seal. Sasa itakuwa the standard na tumeondoa in our policy ya barabara, tuliondoa mambo ya low seal completely. When I went to office, we agreed with KeRRA kwamba we don't want low seal roads anymore. Ya mambo ya transformer, I think hiyo ndawachia Emmanuel. Hiyo transformer inatafutwa hapa. Sasa wewe after ume relax kidogo, wewe ndio utaleta hiyo transformer, sio the teacher. Nitakwambia penye utaenda utafute hiyo transformer, ikuwe your gift to your village, and we will work together to make sure that these people wamepata stima yenye wanatafuta. Mambo ya sub county headquarters, I am coming back for a meeting na county security team, tutakuwa nayo hivi karibuni, tupange tuone how we work together. Lakini pia mheshimiwa, tusaidiane. In some of the constituencies tumepata hiyo infrastructure through working with CDF because of the budget we have is lean. So tukuje tukae chini na wewe, maybe CDF itoe kidogo, sisi tutoe kidogo, and then we build a good headquarters and we can work together. It will make a difference hapa kwa Kiptagich hapa. Mambo ya security ya hii county iko stable, iko mzuri. Tunafurahia. Tuko na shida kidogo hapo Nakuru tu ya some funny gangs kidogo kidogo, lakini Hiyo mamluki tumedeal na hawa. Tuko na kidogo bado kuna pombe hapa. Kuna pombe kidogo, si ndio? Kuna pombe kidogo. Kuna pombe kidogo lakini lazima iishe. Lazima tumalize, na tumeongea na Chief Thomas Chumo, sajikaze hakikisha kwamba tutakusaidia kwa enforcement. Ukiona penye kuna mlegezi kidogo, lakini nimeambiwa ilikuwa mbaya before. Inamaanisha you have improved kwa kazi yako. Wapi chief ya area? Simama. Chiefs ya hii area yote simameni. Kwa sababu county commissioner aliyakaribisha. Hawa ni watu wa maana sana. Chief na assistant chief ni watu ya maana sana katika serikali yetu na katika uendeshaji ya maendeleo ya serikali. Bwana Chief, you have my support. Na nikikuja kwa hiyo mkutano, kuna maneno kidogo tutaongea kuhusu welfare yenu, alafu turekebishe rekebishe. Hata hiyo uniform naona imechakaa kidogo, tutaleta ingine ndio nyinyi mkae mzuri kama vile inahitajika. Please ketini. Kuna wazee wa mitaa pia wamewachwa miaka mingi. Saa hizi tunafanya public participation, tuone vile tutaingiza hawa kwa system. Hata tusipopatia salary, tupatie kitu ya SHA na ya airtime. Si namna hiyo? Ndio at least akiita watu ya mtaa namna hii, lazima tusaidiane na hao, na tutafanya hiyo kazi pamoja. Nimeambiwa ya kwamba mzee wa mitaa wetu anaitwa Thomas, no, anaitwa Thomas ama anaitwa nani? Yeah, Thomas Chumo, sorry. Nimeambiwa ya kwamba Chief ni Frederick, si ndio? Yeah, sorry, nili confuse. Chief ni Frederick, asante sana Chief. Hiyo Thomas nimeambiwa mke wake is unwell na amekuwa na bill yenye iko juu sana. Tumekubaliana kwa hapa kwamba mimi nitaongoza na tutamaliza hiyo bill sisi tukiwa hapo, tukiwa na majority leader na governor na hao wote tutamaliza, na tutatuma Mheshimiwa Liza akuje na hiyo maneno amalize, ndio mama asaidike. Asanteni, niliona ni kama ni kitu imewasumbua for a long time, so we will organize among ourselves na tutatuma pia mheshimiwa aangalie ule mgonjwa mwingine amekwama huko India. Lakini nia yetu zaidi ni kwamba SHA ikishafanya kazi vizuri, hawa watu wote watalipiwa bill, haitakuwa na shida because these are terminal diseases, all the bills will be cleared 100%, na hatutakuwa na hii struggle ya kusema lazima mtu aende India ndio tufanye harambee, amekuwa detained. That will be a thing of the past because SHA works and it works miracles. Tunataka tujiandikishe wote tukijua kwamba tutasaidiana kupeleka hii mambo yetu iende mbele. Wacha niwahakikishie kama Wakenya, nchi yetu iko imara, security yetu iko juu. Morale ya our security officers is very high. They are working very hard. Even where there is some circumstances, tunatafuta magari, tunatafuta nini, lakini wanajituma. Nimewatembelea wengine wakiwa huko Lamu, wakiwa Tana River na wakiwa Wajir huko, wote wanang'ang'ana kuhakikisha nchi yetu iko salama. Yenye tunahitaji wote ni kushikana mkono. Tuache siasa ya chuki na tuache siasa ya madharau. Kuna watu wanaongea mbaya sana kuhusu our security. And I really want to speak to media houses in Kenya. When you write about the equipment of our country, the number of our officers, the security of this country in a very condescending manner, this is really very, very unfortunate. Because our security men and women want our support ya sisi wote. They want our collective support to make a difference in their lives. That is why ukiona nikiongea nimeweka mbele welfare yao. Nataka tuhakikishe kwamba our officers hawakai mahali moja more than 3 years. Wanakuwa transferred. Wakienda operation wanakuwa transferred. Tunang'ang'ana kuhakikisha kwamba they get housing. Na unajua kwa hii housing project we are building 17,000 houses for our police officers. Tunang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba wao pia wamepewa improvement ya their salary based on the task force ile president aliweka pale. These efforts tunaweka is because we want to make our country safe. It is our responsibility as citizens, but also as media houses to become responsible. Don't confuse your political competition with the patriotism for your country. There is a difference between the political party called Kenya Kwanza and the nation called Kenya. And we must not confuse these things if we want to keep our country safe.
Kwa hivyo tunawashukuru kwa maombi, msiwe na wasiwasi moiwe mamingi kimi komie maame kiy Arap Ruto amaamech kiy akesire kimoche kityo kekilgei en ng'alekab maendeleo. Mami chu alak cheng'ololi chemi yu kidogo kidogo macho samwoiwok siku ngine tukikuja wakati hatuko kwa hii environment tutakuja kusema mengi, lakini mi napenda kuja hapa, nitarudi tena. Mheshimiwa Liza ametuleta hapa mara mingi, yeah? Sasa Mheshimiwa teacher atatuleta next time, sisi wote tukuje sehemu hii, tukuje tufanye kazi pamoja. But the teacher, Mheshimiwa Liza, very good leaders whom we work together, na ninafaa tushikane pamoja. Pia si mnajua gavana wenu ni rafiki yangu na tumefanya kazi na yeye tukiwa Senate. I know there has been, kumekuwa na maswali hapa ya ameenda wapi, ameenda wapi. Sema aliambia nyinyi ameenda maternity. Yeah, so sisi hapa yani mwanaume unasema ameenda sana, wewe unajua? Wewe unajua maternity inaweza kuwa nini, inaweza tokea. Kwanza mtu kupata watoto wawili. Yeah? Hiyo ingefaa maternity ya mwaka moja, lakini kwa sababu ni governor lazima arudi tu hivi karibuni. Yeah? Kama wamama haja complain, wewe una complain nini bwana? You only know the enjoyment part, you don't know the difficult part ya hii kazi ya hii kazi ya kuzaa mtoto. So tunataka kusaidiana pamoja. Wakati governor atarudi atajipanga. Aliniambia atajipanga vizuri sana, atajieleza ni kazi gani imekuwa ikiendelea. Deputy governor amekuwa area, na huyo deputy governor pia ajikaze. Ukipewa nafasi kidogo 3 months unakoroga uonekane hata kumbe hii mtu anaweza kuwa mtu. Maana wacha nafasi mpaka mtu anaulizwa alienda wapi na umepata nafasi. So kwa hivyo, lakini mtu mzuri hakutaka aonekane ni kama amekalia kiti ya mdosi yake zaidi, lakini we'll work together to make sure that this county moves forward. Asanteni sana na Mungu awafariji. Thank you very much.
Asante sana, tumpigie waziri wetu wa usalama na maswala ya ndani Honorable Kipchumba Murkomen. Tupigie makofi tafadhali. Alright, tunapokea apology.